Hii ni Mpenja TV na kama ilivyo kawaida kazi yetu ni kuzungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Kama ambavyo tunafahamu, siku ya kesho katika dimba la Benjamin Mkapa tutakwenda kushuhudia mtanange wa Kombe la Shirikisho Afrika hatua ya makundi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Bamako kutoka kule Mali. Ikiwa wananchi Yanga Sports Club wamekuambia kwa Mkapa itakuwa ni full shangwe, na tulishuhudia pia hamasa kadhaa ambazo zimefanywa zikiongozwa na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Vitu vingi, watu walikimbia jogging, lakini pia ugawaji wa tiketi. Na tarehe 8 ya mwezi huu wa 3 2023 ambapo utakuwa kuna mtanange huo, itakuwa ni siku ya wanawake duniani. Makampuni mbalimbali na taasisi wamenunua tiketi na wengine wakiwa wanaendelea kununua tiketi kwa ajili ya kuwakabidhi wanawake kwenda kushuhudia mtanange huo. Tuzungumze na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe aweze kutuambia mwitikio, lakini mpaka sasa hali ikoje huko kwenye kikosi kwenda kumenyana na Bamako siku ya kesho. Ally, kwema?
Kwema, niambie.
Safi, umependeza sana.
Nipendeza? Nipendeza?
Siku moja kabla mchezo, meneja habari unawaka.
Nauli yako nitakupa. Usinisifie sana.
Nitapata nauli yangu eh?
Hivi nimependeza?
Umependeza sana.
Pata nauli yako Jeni.
Au mwenyewe unahisi hujapendeza?
Usitumie nguvu kubwa sana. Utapata nauli yako eh.
Aha. Au ile kukuita tu meneja habari na mawasiliano wa Yanga, nimekuita vizuri.
Kupendeza nitapendeza kesho. Kesho nitapendeza. Kwa sababu kesho tuna tukio maalum. Tulikwambia ni full shangwe. Sasa hili shangwe la kesho haliwezi likaenda tu hivi hivi. Lazima tupate mtu wa kutuongezea shangwe pale. Kwa hiyo kesho kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu nchi hii, the most expensive DJ. Unajua maana expensive? The most expensive DJ, yani DJ wa gharama zaidi, yani namba zake zinacheza juu sasa hivi. Ally B. Nasemaje?
Kula nyama
Nyamaza. Kesho atakuwepo Benjamin Mkapa kuanzia saa 10 tu.
Asumani.
Profesa Ally B atakuwepo kuamsha shangwe pale saa 10. Kwa hiyo utapiga pale mziki wa maana, mziki mkubwa, utapigwa shangwe pale mpaka tunafika saa 12 na robo muda wa mchezo, alafu tunapoa. Wanafanya Bamako kuingia warm up, sisi tushawaka muda huo majukwani. Unaelewa, tushashangweka sana.
Vibaya mno.
Alafu wao ndo wanaingia wanafanya warm up, pigwa dakika 45, hawajakaa vizuri, wamechukua chuma zao 2 3, half time tunaamsha tena. Mechi ikiisha tunaamsha tena. Hivyo tunafanya mpango wetu tukalala pale pale. Yaani kwa ile shangwe la kesho.
Yaani mlale kwa Mkapa.
Sasa wewe ushakuwa na Ally B kwenye mashine, kuna nini tena?
Mwendo wa miluzi tu.
Yaani hapo ni miruzi tu, hakuna kulala. Nasemaje? Kesho hakuna mwananchi kubaki nyumbani. Wote tunakutana Benjamin Mkapa. Yaani kesho ni shangwe la wananchi pale. Hakuna anayebaki nyumbani.
Na hii ndio inaleta maana halisi ya kwa Mkapa full shangwe.
Na ile shangwe sasa haliwezi kaenda lenyewe, lazima uchukue wataalamu wa shangwe walete sasa. Wakati tunasubiri shangwe la kusherehekea mabao ya kina Mayele, tupate mtu sasa wa kuturusha huko majukwani. Sisi hatuendi kinyonge. Naelewa hatuendi kinyonge, tunakwenda kwenye sherehe na kesho ni kilele cha wanawake duniani, kwa na wao lazima waje washerehekee siku yao kwa furaha. Kwa tutakula mangoma pale kutoka saa 10 mpaka tunafika 12 na robo, wale Bamako wanakuja. Tatu watu hawaelewi majukwani huko. Yaani tunawasubiri wao.
Nini ambacho kimetokea?
Kwa hiyo kesho bwana rasmi expensive DJ kwenye nchi yetu sasa hivi Ally B yupo ndani ya nyumba kesho. Kwa hiyo uje pale kesho upate interview. Ushakumoja wewe?
Mapema sana.
Ushakumoja?
Itakuwa mara ya kwanza.
Kwanza kwa tunakusaidia pia naye kuandika historia. Si ndio?
Kama ni mmoja LB.
Mpenja TV live na Ally B hapa.
Na hiyo ndio itakuwa title yetu.
Mshapata title eh?
Si ndio hiyo umenipa hapo sasa hivi?
Mje kesho, mje kesho, mje kesho.
Sawa, kwa Mkapa full shangwe tulishuhudia hamasa kadhaa zimefanyika, mmejitahidi sana, umefanya kazi. Watu nilikuwa naona huko kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba meneja habari na mawasiliano amefanya kazi yake sana, na akaniambia Jeni, ukikutana naye mpe pongezi. Waliniona pia pale kwenye jogging.
Kwenye jogging uko fiti. Jeni uko fiti. Kuna kina Asha Kabuga ambao walikimbia jogging na gari. Tuliwa notice kuna watu walikimbia jogging na gari na kuna ambao walikimbia jogging na miguu. Kwa wewe ni miongoni mwa waandishi wachache ambao walikimbia jogging na miguu. Asha Kabuga na kundi lake. Wauni wenzie walipanda gari wakajifanya wao wanarekodi kutokea mbali.
Eti wapate shoti nzuri.
Kama mnavyoona au ndo wananchi wanakuja wanakimbia. Unavyoona nini? Si uje uone na wewe.
Na wewe ingie kati na uzuri, yani wanasema uhondo wa ngoma uingie kati ucheze.
Ingia kati. Ucheze. Kwa bwana sisi tunakupongeza sana. Na tuliwaposti pale, uliona? Mlishawahi kupostiwa nyie na club kubwa yoyote, mlishawahi kupostiwa nyie?
Niliona.
Tuliwaposti pale mmekuja kwenye jogi. Kwamba sasa bwana ndugu zako wapi huko? Wewe unatoka Fumbwe. Kwenu Fumbwe wapi wewe?
Kwamba unataka kusema Fumba au?
Wewe wapi unatoka kwenu?
Kwa Msisi Handeni Tanga.
Wewe unatoka Tanga kumbe? Kumbe uko Tanga?
Na Kiomboi.
Wapi?
Kiomboi.
Kiomboi. Kiomboi ndo Tanga koko.
Iramba Singida.
Kwa Msisi ndio ile kona fulani unaenda inaingia juu huku.
Pale Mkata unaingia kulia njia mpaka Mkaramo huko.
Inaingia juu kwa Msisi. Kwa Msisi huko eh? Nasikia huko hakuna bahati mbaya huko nasikia huko.
Nakujua wewe, mbona huko nakujua umefikaje? Kwamba
Nasikia story bwana huko hakuna bahati mbaya huko. Kikosea watu wanakulipua kweli. Ni kweli. Yaani tulikuwa tunapita ile njia pale.
ukikosea 200 tu.
Tulikuwa tunapita Afrika bwana huko sasa unaona huko ndo kwa Msisi huko. Huko kuna kila aina ya watu. Yaani huko una download. Bwana nataka ni na nini ya Shakabuga hapa. Una download.
Afanyeje?
Una download mzigo unashuka. Anapelekewa mzigo wake. Kwa Msisi hatari huko Jeni.
Huo ni ukorofi. Sawa, tulikuwa tunazungumzia
Sasa wewe tumekupost ndugu zao kule wamekuona kule. Kwamba Yanga ime appreciate mchango wa Jeni Kishai, ime appreciate mchango wa alikuwepo na yule bwana nani mwingine yule sijui alikimbia pale kwa tumweka pale wote.
Pablo.
Pablo naye alikuwepo pale na yule King Mavala alikuwepo pia pale na yeye tumewapa mileage pale. Ndugu zenu wamewaona kwamba club inawatambua kazi yenu. Kwa bwana next time sasa tunakwenda tutakuwa na marathon wiki kwenye kuelekea ile kilele cha wiki ya wananchi, tutazindua Yanga Marathon. Kwa hiyo tutapiga kilomita kadhaa sasa, hiyo uwepo sasa hiyo uwe fit.
Hiyo nitakuwa fiti zaidi na nitaanza mazoezi mapema.
Utakuwa fit zaidi eh.
Sasa tushtuane mapema.
Kwani mbio za kushtuliwa?
Sasa nianze mwenyewe kuanza kujitengeneza huko, nianze nikimbie ili tukikutana sasa kwenye hiyo.
Ah, kukimbia unajitengenezaje kukimbia? Unaenda kununua viatu au?
Sinaanza kufanya mazoezi mwenyewe.
Ah, sawa.
Naenda kununua viatu. Viatu pia vinatakiwa viwepo, nguo za kukimbilia.
Kwa bwana nashukuru sana. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa mashabiki na wanachama wetu. Tulifanya launch ya full shangwe pale Buguruni. Mlikuwepo, watu waliitikia kwa wingi sana pale. Tukaja tuka have fun sana pale. Kesho yake tukawa tuna zoezi la rehearsal hapa makao makuu ya club. Vikundi vyetu vikaja hapa vikapiga ngoma vizuri. Tukawa na tukio la CSR kule Mloganzila, tukaenda kurudisha kwa jamii, lakini pia tulimtembelea mfanyakazi mwenzetu Levina ambaye ana changamoto pale ya kiafya. Lakini pia tumefanya event kubwa leo hapa ya kuuza ticket. Nafikiri unaona nje tunaendelea kununua ticket hapo. Mzuka ni mwingi sana, lakini tumegawa pia ticket zile za wanawake ambazo tulikuwa tunakusanya kutoka makampuni tofauti tofauti kwa ajili ya kuja kusherehekea siku ya wanawake kesho. Kwa kila kitu kipo kwenye mstari mpaka sasa hivi.
Sawa, turudi sasa kwenye kikosi. Naamini kwamba mpaka sasa hivi wachezaji, lakini pia tumeona kiufundi zaidi amezungumza kocha, na kwa niaba ya wachezaji Ibra Bacca ameweza kuzungumza. Wewe sasa meneja habari na mawasiliano, hivi hapa tunapozungumza kwa muda huu, labda timu iko wapi na nini ambacho kinaendelea?
Kwanza tumepata msiba leo. Tumepata msiba, kiungo wetu Salum Abubakar amefiwa na mtoto wake ambaye alikuwa na miezi 3, anaitwa Faisal Salum Abubakar.
Poleni sana.
Amefariki asubuhi ya leo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa muda mfupi uliopita hapa tumetoka msibani kule Magomeni kutoka kumpumzisha yule kijana na tutoka kumtakia kheri pale, kumpa pole Shua na familia yake. Kwa hiyo tulipata msiba huo leo kama Young Africans, na tunatambua Shua yupo kwenye kipindi kigumu sasa hivi. Uongozi ulimtembelea pale na tumemwacha kwenye mazingira mazuri na familia yake pale nyumbani. Kimuondoa Shua, wachezaji wengine wote wapo kambini na wanaendelea na mazoezi yao vizuri kabisa kujiandaa na mchezo wa kesho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunaikaribia session hii ya mwisho ya leo. Hakuna taarifa yoyote kutoka kwenye jopo la madaktari kwamba kuna mtu amepata majeraha. Wote wako fit. Na habari njema kwetu ni kwamba hata wale wachezaji ambao walikuwa na majeraha muda mrefu wameanza kurudi sasa. Biadi Morrison ameshaanza kufanya mazoezi na mtaalamu yule wa viungo kwa maana kuweka fitness level yake vizuri. Shei naye ameanza kutembea sasa kutoka kwenye operation ambayo alifanyiwa, sasa ameanza kutembea taratibu. Dennis Nkane tayari yuko fit. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi ni habari njema kwetu kwamba wakati tunaelekea, maana huu ni wakati crucial tunaoelekea, wakati wa kumaliza msimu. Unahitaji kuwa na squad yako yote kamili, uweze kufanya rotation, wakacheze huku wakacheze huku, tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hatuna habari yoyote ya mchezaji ambaye amepata majeraha kwenye kambi yetu.
Sawa, sisi kama kwa niaba ya Mpenja TV tuwape pole sana Young Africans, lakini pia tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Salum Abubakari Salum Sure Boy kwa kufiwa na mtoto wako. Kila kitu kitakwenda sawa, tuseme kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeye akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
Rambirambi tunapokea hapa.
Sawa, haina shida. Mbona niangalia mimi nimesema sawa, hamna shida.
Alitoe kabisa Tanzania waone Mpenja TV mmetoa rambirambi yenu.
Ile haitaki kuonekana kwamba nini ambacho ni mimi nitatoa tu na hivi.
Lete kwa chini. Jeni.
Jamani, mimi nitatoa sawa. Jambo jema pia ni umetujuza kwamba kwa wale wachezaji ambao walikuwa majeruhi sasa hivi wanaendelea vizuri na mazoezi, na tunawaombea inshallah warejee katika majukumu yao watakapopona. Sawa, tuzungumzie sasa kuhusiana na full shangwe kwa Mkapa. Kila ukipita unakutana na wanachama, mashabiki wa Yanga wanakuambia kwamba tumepania full shangwe. Na hata pia wakati kwenye jogging nilizungumza na wewe ukaniambia kwamba hii mechi na Bamako tumepania. Kwa nini mmepania?
Kwa sababu hii mechi inatusogeza karibu kabisa na kilele cha nchi yetu ya hali tunayotaka twende. Sisi tunataka tucheze hatua. Wewe tuliwaambia watu wanakaa tunawatania. Sisi tunataka twende mpaka fainali kwenye hii michuano ya Afrika. Kabisa, na inawezekana. Tunaamini kwa sababu tuna uongozi mzuri ambao unatusaidia kwenye maandalizi. Lakini kubwa zaidi tunayo kampuni kubwa hii ya Haya ambayo imewekeza hela nyingi kwenye hatua hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa plus benchi yetu ya ufundi plus quality ya wachezaji wetu, tunapata hapa wasiwasi wa kuwa na hofu ya kutokucheza hatua ya finali. Kwa hiyo tunaamini tuna squad nzuri ya kutupeleka huko. Tuna viongozi wazuri wa kutupeleka huko. Lakini pia tuna uwekezaji mzuri wa kampuni ya Haya ambao umekuja. Kwa nini tusifike huko mbali? Sasa hii mechi hii ndio inatusogeza hatua moja kwanza kuifikia robo finali. Tukimpiga Bamako inshallah, maana yake tukiamka hapa tarehe 19 na Monastiri. Maana Monastiri tujue sio mechi tu peke yake. Tutalipana yote sisi na yeye.
Kwa nini aliwapiga mbili kule?
Magoli kama ya vichwa sitafunga. Yani Monastiri alipana kila kitu. Tulimwandikia kila kitu tulipana naye Dar es Salaam. Kwa tukishinda mechi pointi 7, pointi 7 na Monastiri tukijaliwa kushinda 10. 10 maana yake nini? Tunakutana airport, tunasafiri tunaenda kutuaga pale. Bana sasa Yanga akapangiwa mechi labda na FAR Rabat ya Morocco robo finali, mnakuja kutusindikiza hapa. Na kwa sababu robo finali si ndio timu pekee ya Tanzania tutakuwa tumedumbukia kwenye robo finali za Afrika. Kwa maana yake tukiwa tunaondoka ni taifa zima linakuja mtuaga hapa.
Timu pekee
Bana katuwakilisheni.
kwamba wakati huo wengine watakuwa wameaga
Hesabu hizi hesabu za ana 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 doa fungwe raja wewe.
na wanakwenda kuwalipia kisasi, wanasema kwamba hawatonunua ugomvi mara hii.
Nasemaje? Hesabu hizi ana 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 doa fungwe raja oloya we. Utafuta robo finali.
Yaani kwamba fungwe Raja, fungwe Horoya, watu ndio waingie robo finali.
Robo finali kwa hivyo? Robo finali inatafutwa hivyo. Finali inatafutwa kwa timu, shinda. Acha kupiga danadana. Sasa sisi timu tunayo, ndio maana tunawaambia sisi ndio timu pekee ya Tanzania mtakaotuaga pale airport tukienda robo finali. Bwana, timu pekee ya Tanzania Young Africans inasafiri kwenda Morocco kucheza na FAR Rabat, ndio inaondoka hivyo. Kwa hiyo nyie sasa mnakuja waandishi wote pamoja mtuaga.
Inaonekana kwamba mnajiamini sana. Pia niliona Buguruni pale wakati mnafanya hamasa pale Buguruni Chama, mashabiki ukawa unawapigia simu wachezaji waahidi kwa mashabiki nini ambacho watakwenda kukifanya katika mchezo dhidi ya Bamako. Nilimsikia Mayele alisema kwamba inshallah atafanya vizuri na atatetema, na akasema kwamba tarehe 8 ikiwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani itakuwa ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kwanza. Akasema kwa hiyo atampatia zawadi ya goli na kutetema. Lakini pia tulimsikia pale Mudathir Yahya naye alizungumza akasema kwamba watakie kila la heri wa mashabiki wajitokeze kwa wingi na wao watakwenda kufanya vizuri kama vile ambavyo watakuwa wamejaliwa. Nini ambacho kimeongezeka katika kikosi? Inaonekana kwamba wachezaji lakini pia hata nyinyi viongozi mnajiamini sana, mmepata ujasiri mkubwa.
Uwezo kwanza. Yaani wewe hauwezi kuzungumza na wanachama ukawaahidi kutetema kama uwezo wako ni wa kubahatisha bahatisha. Yaani uwezo uwe nao kwanza. Sasa Mayele uwezo yuko nao. Aliwaahidi watu watetema Dar es Salaam mechi na Mazembe, akapiga kazi, bahati mbaya hakufunga. Lakini akatengeneza magoli tukapata alama 3. Akafika Mali, akapiga kazi, akaweka kamba moja, tukapata alama 1. Kwa sababu ahadi yake ya watu wateteme kwa Mkapa, anataka kuiunganisha na ile shangwe na sherehe ya mtoto wake. Umeelewa eh? Kwa sababu yule mtu anajiamini, ana confidence. Yule sio striker mpira wa kichwa na utosini.
Ni package tofauti hiyo unajua.
Yaani kwamba kichwa utosini vipi? Wapo wanafanya hivyo?
Sio striker ambaye inapigwa cross kufunga hapa unaweka hivi kama kondoo, hapana. Mayele ni striker anayejiamini, striker mkubwa barani Afrika. Kwa lazima azungumze na wanachama, waambie tutakutana kwa Mkapa, mtapata burudani. Mudathir ni kiungo chuma, kiungo ambaye anaweza akacheza namba 6, akacheza namba 8, akacheza namba 10. Yaani ndio kiungo pekee Tanzania ambaye unampanga namba 6, namba 8, namba 10 na anakupa unachostahili. Peke yake hayupo nchi hii. Kuna watu ukiwapanga namba 6 utasikia bana huyu mtu hapa hajui kukaba. Ika namba 8 huyu bwana sijui hawezi kufanya nini. Muda amekamilika. Yaani anaweza akacheza namba 6, akacheza namba 8, akacheza namba 10 na akakupa unachostahili. Peke yake, yaani nchi hakuna kiungo ambaye anaweza katikati kote pale akacheza. Sio tu wazawa hadi wa nje au foreigner wote, hakuna mtu kama Muda anacheza nafasi katikati pale 6 8 10 6 hamna. Na Mayele si wa kiungo, Muda anaweza namba 9.
Jamani, Mudathir Yahya ulimsifia sana na ukasema kwamba inawezekana.
Sasa anajua boli.
Tena sio inawezekana. Ulisema ndio usajili wa dirisha dogo ambao umekuwa umeleta faida, sijui uleta impact kubwa.
Nitumie neno la kizungu, nikwambia impact. Wewe impact unajua ni double impact ya Van Damme peke yake.
Jamani.
Kina kwamba impact ya football, yani Muda ukifanya tathmini mchango wake kwenye timu inakuonyesha namna ambavyo uongozi ulitulia ukafanya research ukafanya nyongeza ya mtu ambaye anahitajia kwenye timu. Contribution yake kwenye kukaba, kuchezesha timu, kufunga, ni contribution ya kipekee kabisa. Sio kiungo ambao unamjaji tu na magoli. Link team, utamjaji pia kwenye kudefend, yani yuko package iliyokamilika. Sasa kama kuna mtu ana sifa hizo zote tatu, aje tuweke mjadala. Kuna viungo wengine wanasifiwa kufunga peke yake, kuna wengine wanasifiwa kukaba peke yake, kuna wengine wanasifiwa kupiga pasi peke yake. Alafu kuna Muda ambaye anasifiwa na vitu vyote hivyo. Vyote anavyo.
Navyo. Sawa, turudi hapa hapa, tunajikita hapa kwenye kwa Mkapa full shangwe kwa sababu ndicho ambacho kimekaa mbele yetu. Tukiacha na DJ Albi ambao umemtaja hapo, kutakuwa kuna nasemaje?
Nasemaje? Ulikuwa unaongezea ehe.
Kula nyama nyamaza.
Ndio.
Sawa, kutakuwa kuna burudani nyingine, labda pengine kuna wasanii ambao watatumbuiza ama
Hiyo ni package ambayo tumeandaa kama surprise. Tunataka pale tukakaa kafu anaibuka mtu. Umeelewa? Hataki kusema kila kitu ili sawa waliokuwa nyumbani waone sasa faida ni hasara za kukaa nyumbani. Unaweza kukaa nyumbani ukajua tu kuna mechi. Sisi sasa hivi tunaona tubadilishe, yani mechi zetu ziwe mtoko. Watu wanakuja kuenjoy. Sio mechi unakuja tu kumpia, watu hawaje kuenjoy, tuje ku have fun. Yani unakuja unasherehekea na una have fun vizuri na unapata timu yako inapata matokeo. Ndio tunachokitengeneza sisi kwenye mechi zetu. Shangwe iliyo la kuendelea, yani sio tu shangwe la watu wameafu wamekaa. Au ule ushangiliaji wa kurekodiwa na simu, unajua ule?
ukoje?
Mnaambiana pale basi tuinukeni, afu mtu anarekodi, baada ya 10 mnakaa chini wote. Sisi hatutaki. Tunataka watu waanze kushangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo shangwe ndio liwe juu. Kwa hiyo wasanii wanataka kuperform ni surprise. Tutakutana nao Benjamin Mkapa.
Sawa, Ali, hapa kwenye kushangilia kwa mashabiki lakini pia na wanachama uwanjani. Mara kadhaa nyinyi viongozi mmekuwa mkihimiza sana hilo, lakini ni nadra sana kufanyika hivyo. Unaona kwamba kuna muda mashabiki wakiona kama timu hivi mbona haifunge ipati goli kama wanalala hivi, lakini baadaye wakiona tena goli labda ndo wananyanyuka. Hii taratibu hii mnaitizama hii kuifuta hii, mnaiangalia kwa namna gani?
Yes, na moja katika vitu ambavyo kimsingi tulikosea sana kwenye mechi ya TP Mazembe ni baada ya kurudi second half tukiwa tuna uongozi wa goli 2, alafu tukawa tuko chini wote. Yaani Mazembe wakaanza kucheza mpira na sisi wote tunakubali kwamba hata tufunga sasa hivi. Tukawa tunasubiri hivyo. Ile jambo haitakiwi kujirudia tena Benjamin Mkapa tena. Yaani kila ninapopita nakuwa nawaambia wanachama wetu, bwana hili jambo haitakiwi kujirudia tena. Sisi tukiongoza, Mungu ametusaidia, tunakwenda half time tunaongoza goli 1, goli 2. Kipindi cha pili ndio kipindi cha maamuzi. Kama tulishangilia kwa 60%, tukirudi second half ni 100%. Yaani pale filimbi inapuliza kipindi cha pili ndio dakika 45 za kuamua hizo. Pale tuja hamna half time nyingine pale. Mechi ikiisha kila mtu anaenda nyumbani kwao. Kwa hiyo pale ndio sisi tuongeze nguvu. Sasa wewe utaliona kesho ile Benjamin Mkapa. Utaona kipindi cha pili namna ambavyo Yanga wataamka. Kipindi cha kwanza hatuna wasiwasi. Sababu hata Mazembe mwenyewe ile mechi ya hapa Dar es Salaam walifikiri labda wako kwenye uwanja labda Boca Juniors huko. Ile shangwe na ile vibe walikuwa wanalipata. Hawajawahi ku experience yale mambo. Sasa kipindi cha pili tuna shida. Kwa nataka tukafanyie kazi second half. Na naamini kwa namna ambavyo tumezungumza na wanachama wetu, mashabiki wetu, hii jambo litakwenda kutimia kwa kiwango kikubwa kabisa.
Tunasema hizi ni zile dakika za lala salama tukiwa tunazungumza hapa, tukiamka inshallah kwa uwezo wa Allah siku ya kesho, ina maana ndio itakuwa ni siku ya mchezo. Unatamani kuona kitu gani cha tofauti kuanzia kwa mashabiki hawa ambao na pia wanachama, lakini pia kwenye kikosi ambacho kitapewa dhamana siku ya kesho kucheza na kuwakilisha dhidi ya Bamako?
Kwa mashabiki kwa tunahitaji kuona wanakata tiketi mapema. Yaani isifike saa 11, saa 12 uko nje ya uwanja hauna tiketi yako. Kwa sababu tuna shangwe kuanzia saa 10 la watu kupata vibe mle ndani kuburudika na Ally B, ili shangwe lisikupite. Kwa hiyo tiketi kata mapema, ikifika saa 9 dumbukia kwa Mkapa. Mapema kabisa. Alafu uje umependeza. Jezi za haya zipo. Tinga uzi wako wa haya, njoo kesho umependeza Benjamin Mkapa. Kama una bendera njoo nayo. Na bendera zinauzwa hapa makao makuu ya klabu hapa. Zinauzwa bei rahisi kabisa, bendera kubwa kila size zipo hapa zinauzwa. Pita asubuhi, chukua bendera yako hapa tukutane kwa Mkapa. Tukikaa jukwani tu tumependeza. Yaani wewe ni kijani njano. Kijani njano. Alafu sasa tukianza vibe letu, nataka watu wote tuwe juu. Yaani ukiona uwezi kushangilia bora hata usije pale. Tunataka watu wanaokuja pale wote wanakuja kwa ajili ya Yanga na Yanga ifanye vizuri. Kwa hiyo ukija pale wewe njoo na mzuka wako kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, mimi nakwenda kuisupport timu yangu. Kwa wachezaji sasa, wao wakishatuona sisi ule muda wanaingia wanafanya warm up. Wakiona mashabiki wako juu, morali ipo juu, wale ni kufa na kupona. Hawawezi kukubali umati wote huo uende pale tuwe tumeshangilia namna hiyo alafu wakacheza chini ya kiwango. Ndio namna pekee ya kufanya commitment ya wachezaji iwe juu. Kwa sisi ule muda wanafanya warm up ndio muda sasa wa kuongeza pale, ili waone bwana leo hapa sio. Hapa tukipigwa leo hatuna tusitoke hapa. Kwa lazima tuwajengee hiyo kwamba bwana hapa leo mnapokuja sisi wote tumefuata furaha na hatujapoa. Nyinyi inakuwaje mnaenda mnapoa uwanjani? Na players wako tayari. Yaani wao ndio wametuambia bwana sikilizeni hii mechi hii wakabidhini mashabiki. Tuombeeni waje tu kwa Mkapa, alafu waje washangilie. Mengine tuachieni sisi. Sasa si kazi yetu ndogo tu kumbe. Tujae tushangilie basi. Kazi nyingine wataifanya wao. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa ambalo naomba mashabiki wa Young Africans tukate tiketi mapema, tuvae jezi tupendeze, tubebe bendera zetu mapema, tuwe ndani Benjamin Mkapa. Tuanze kula shangwe, baada ya shangwe game inaanza. Tuna enjoy football yetu.
Utotoni ulicheza mpira?
Nani?
Ulishawahi kucheza mpira pengine hata utotoni?
Mcheza mpira ulikuwa ukubwani, unatoka utotoni, mcheza mpira ukubwani.
Ukubwani wapi bana?
Sasa mpira unachezwa wapi?
Sijai kuona
Sasa jeni bwana. Wewe umetoka kwenu Msisili umekuja Dar es Salaam mwaka 2019.
wala kusikia.
Unataka wapi?
Jamani.
Wewe umetoka huko Msisi wapi kwenu huko? Kwa Msisi huko.
Uko kwa Msisi?
Mwaka 2019 mwisho ndo umeingia Dar. Haya, Mungu ungeniona wapi?
Mimi tena jamani.
Ungeniona wapi sema, ungeniona wapi?
Mwenzako kwanza mimi picha linaanza, shule zote nilizosoma mimi ziko mjini. Sasa jiulize.
Mjini wapi? Hata Tanga kuna mjini. Sio Tanga mjini.
Picha naanza unajua Kisutu pale, achoma ndani afu kipindi hicho sasa ili usome Kisutu pale unatakiwa kichwani ziwemo.
Sasa story. Kisutu kuna Kisutu kuna kuchoma ndani. Ndio kuna kuchoma ndani Kisutu.
Shule ya wasichana tupu ile Kisutu. Hata ndio umecheza nijibu sasa swali langu.
Haya, nielekeze Kisutu kutoka hapa Jangwani unapita wapi?
Bana nini? Wewe ni mimi nilikuwa nashuka pale Akiba pale afu naingia zangu ndani kule.
Naingia ndani.
Sasa niambie kuhusiana umecheza mpira, si ndio? Ukiwa uwanjani afu kaona kuna mashabiki wako jukwani kule wanasema msiniumizie Ali, wewe unajisikiaje?
Bwana, katika siku tunaamini tutakuwa na idadi kubwa sana ya mashabiki wanawake uwanjani kesho. Kwa sababu tiketi nyingi zilizotolewa na makampuni na mataasisi mbalimbali. Tena nitumie fursa hii kuwapongeza sana. Yaani mwitikio wao umekuwa mkubwa, makampuni, mataasisi, viongozi wa serikali, watu binafsi ambao wanaipenda Young Africans, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Tiketi ni nyingi mno ambazo zimenunuliwa kwa ajili ya wanawake. Na tumegawa tiketi nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumewaomba jamani, kesho msituangushe. Sio mchukue tiketi afu huku nyumbani hamjaruhusiwa. Yaani kesho msituangushe. Wewe ikifika muda mechi wewe toroka njoo tu uwanjani. Tutakutetea Yanga sisi. Yaani wewe toroka njoo, tutakutetea sisi. Hauwezi kuachika kwa burudani ya Yanga. Siku moja tu huwezi kuachika. Kwa hiyo kesho ikifika saa ushapika chakula chako tena mapema cha jioni ushapika. Jiandae kwa Mkapa. Tunataka kesho yani sauti za kina dada ziwe nyingi.
Ikiwepo na hiyo usiniumizie.
Ziwe nyingi, yani ziwe nyingi kweli kweli. Tutengeneze, yani tunataka tutume ujumbe Afrika kwamba hii Yanga hii tunaposema ni timu bora, maana yake pia ina mashabiki bora. Na mashabiki bora hawa tunamaanisha pia wanawake ambao wako timamu, Wenye nguvu, wanaojielewa, wanawake ambao wanajua vitu vizuri vikoje, wako Yanga. Tunataka tu prove hilo. Yaani ukiona wewe hauko Yanga kuna kitu katika hivyo umevimiss.
Kwamba hebu rudia tena.
Nasema wanawake bora wanaojielewa na kujitambua vizuri, wako smart. Wanawake ambao wanajua kufanya machaguzi A na B, baya na zuri, wako Yanga. Ndio maana walichagua Yanga. Unaelewa bwana? Kwa sasa hawa wanataka wawe mfano kesho Benjamin Mkapa. Pale kiwake. Unaelewa? Ili sasa ujumbe uende huko CAF kwamba bana sasa mkizungumza timu yenye mashabiki wanawake wanaojua kushangilia ni Yanga.
Sawa Ally, nitakupa nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga, lakini sasa hivi una ujumbe gani kwa wanawake wote duniani ikiwa kesho ndo kilele cha siku ya wanawake duniani, lakini pia Young Africans mtakuwa uwanjani kumenyana na Bamako?
Wakati tunagawa tiketi hapa niliwaambia mama zetu kitu kimoja. Sisi kwetu ni kama baraka imetuangukia. Yaani kucheza michi yetu muhimu ya michuano ya Afrika kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani. Ni baraka kwa sababu hii ni siku ambayo wanawake watakuwa na furaha. Na furaha ya mwanamke ikishapatikana, hata nyumbani furaha ya mwanamke ikishapatikana ndio nyumba inatulia. Umeelewa eh? Kwa sisi kucheza kwenye siku ambayo mwanamke ana furaha kwetu ni baraka kubwa, kwa sababu dua yake ni dua ambayo inakwenda moja kwa moja kwetu sisi. Kwa sisi tunahakikisha katika hii siku ya wanawake pia sisi hatui sababu ya kuharibu furaha yao. Yaani hatutaki wataanze asubuhi mpaka jioni alafu afike usiku pale waondoke kwa Mkapa wanasimanzi. Hatukubali hilo. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunakwenda kuhakikisha kilele cha furaha yao kitapatikana Benjamin Mkapa. Players watajituma na watawapa wanachostahili kwa maana ya furaha. Lingine la kuambia ni kwamba nawapenda sana.
Lakini Ally, mtani leo yuko dimbani anamenyana na Vipers kutoka Uganda katika ligi ya mabingwa Afrika, na wao katika hatua ya makundi. Neno lako kwao ni lipi?
Mimi sina neno langu kwao.
Una cha kuambia?
Sasa tuambia nini mimi?
Unawakilisha nchi alafu ni mtani wako.
Nchi inawakilishwa na Yanga. Sasa mambo yako. Nchi inawakilishwa na Yanga. Basi.
Lakini unautazamaje huo mchezo?
Sitazami chochote. Yaani hapa sitazami chochote. Nikitoka hapa naenda kujiandaa na watu wangu, tunajiandaa na mechi ya kesho. Wala mna nitachokitazama mimi. Tazame nini sasa?
Mchezo.
Hamna, sitazami chochote. Wewe waache tu na mambo yao waendelee inshallah.
Walichukua alama 3 Uganda.
Bwana
Hakuna baya, kwani wanasemaga hakuna Yanga bila Simba. Kwa hiyo ni mtani, kwa hiyo kawaida. Si mtani, ni mtani tu kawaida.
wewe nani anakuambia maneno? Hamna.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Yanga.
Hapo sasa sawa. Unaona hata maneno bwana, tuna nini na nini bwana? Sisi hatutaki kuingilia ugomvi wa mtu, waendelee wenyewe huko. Bana, mashabiki na wanachama wa Young Africans. Kesho ndio ile siku yetu ya full shangwe pale Benjamin Mkapa. Ni siku adhimu kabisa kwetu sisi kwa sababu tunacheza mchezo huu kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani. Pamoja kama taasisi tumekubaliana tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Players wako tayari kupambania nembo ya klabu yetu, viongozi wako tayari kwenye kuiandaa timu vizuri na kujenga mazingira mazuri ya kupata ushindi huu. Kazi imebakia kwetu sisi kama mashabiki wa 12, washabiki wa 12 kwa maana ya mashabiki na wanachama Young Africans kujitokeza kwa wingi Benjamin Mkapa. Hii ni timu yetu na sisi ndio tunaimiliki hii timu. Yaani sisi wananchi, sisi mashabiki na wanachama ndio wenye timu. Kama ambavyo tulikuwa tunajisikia vibaya ukikaa mtaani watu wakwambia hatuna rekodi nzuri kwa michuano ya kimataifa, basi ile hali uliokuwa nayo wakati ule ihamishie kwenye fursa. Ndio hii tumeshaipata. Fursa ya kwenda kuisupport timu yetu iende kucheza hatua robo finali ya kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo niwaombe kesho mapema sana tukutane Benjamin Mkapa, kata tiketi yako mapema. Mzunguko ni shilingi 3000, VIP C ni shilingi 10,000, B ni 15,000 na VIP A ni shilingi 20,000. Tujitokeze mapema na inshallah ushindi utakuwa upande wetu.
Kila la heri kwenu.
Unatuombea heri.
Naombea heri sana.
Asante.
Kwani mimi sipaswi kuombea heri?
Je, nimesema asante.
Jamani, sawa, ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe. Tumezungumza naye vitu vingi, lakini pia kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi dhidi ya Bamako kutoka kule Mali, mchezo ambao utachezwa siku ya kesho ya tarehe 8 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira Ya saa 1 za usiku. Kumbuka itakuwa ni kilele cha siku ya wanawake duniani. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!